Yes, kutoka kwenye mtaa kwa mtaa Fresh TV tuko maeneo ya Tegeta Kijiwe Soka hapa, ambao sehemu kubwa ambayo tunapata mashabiki mbalimbali ambao wanaonesha mapenzi yao na timu zao. Tunakuaga na mashabiki wa Simba, lakini leo tuko na mashabiki wa Yanga peke yao kwa sababu kesho tunafahamu wanaenda kukumbana na timu ambayo imefanya mengi makubwa Afrika, Al Hilal. Lakini kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie, niko na mashabiki ambao wako wanaielewa timu yao ya Yanga na watazungumza mengi kuhusiana na mechi ya kesho ambayo inafanyika pale viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kupitia Fresh TV twende tukasikilize maoni yao wadau ambao wanatoka hapa Kijiwe Soka upande wa Yanga. Upande wangu wa kulia hapa kuna brother, upande wangu wa mkono wa kushoto pia kuna brother hapa tutaenda kuzungumza na. Mambo vipi bro?
Oh, kama kawa bro.
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Anaitwa Bahanuzi Saidi.
Bahanuzi Saidi.
Yeah.
Mbona jina kama la Kiarabu fulani hivi?
Yeah, ndo jina langu mshua.
Okay, bwana leo bwana nimekuja hapa Kijiwe Soka na kubwa zaidi tunataka tufahamu mechi ya kesho ambayo mnaenda kukutana na timu ngumu ambayo Afrika imeweza kufanya mengi makubwa. Kwa upande wenu kama Yanga inawatengenezea nini?
Kwanza nianze kusema kwanza tumejiandaa sana. Yanga tumejiandaa vizuri vya kutosha kabisa kwa ajili ya kuchukua pointi 3 nyumbani. Ya, mashabiki kama sisi tuna morali, kesho tunaenda kuamsha. Lazima mtu afe kesho.
Kwa nini mnasema kwamba kesho mnaenda kuchukua ushindi? Kwa sababu tunafahamu bwana Al Hilal ni timu kubwa sana Afrika na ishafanya mengi, ishaifunga Simba mara nyingi sana, na tukizungumza kwenye upande wa ubingwa pia ishafanya mengi mazuri.
Ya, tunavyozungumza vile, kwanza Yanga sasa hivi ni timu ambayo iko na ubora mzuri. Ya, tunaamini kwa hilo. Kwa hiyo timu yetu sisi tunaikubali. Lazima tuchukue point.
Ndo anawapa jeuri, maana tunaona Bernard Morrison alikuwepo Simba lakini haikuweza kufanya vizuri msimu uliopita kwenye upande huo.
Ya, ndio nasema vile kuna wachezaji wengi ambao ni wakubwa. Ukiangalia kuna kina Jose Lomaliza, kuna huyu nani anaitwa huyu Juma Shabani, watu ambao wana uzoefu na mashindano. Kuna kina Tuisila Kisinda, Bernard Morrison, watu ambao wanaforce matokeo muda wote. Kwa hiyo ushindi lazima tuchukue.
Na unahisi kesho mnashinda goli ngapi?
Kesho tutashinda goli 3 tu.
Sawa. Ndugu yangu hapa bwana, niko naye tunataka tufahamu pia maoni yake, naye ana kitu gani cha kutuambia juu ya mechi ya kesho. Unaitwa nani?
Naitwa Michael aka.
Angalia kamera.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Michael almaarufu Director Kifumba.
Huyu bwana ni director na tunataka tuwaambie pia kuna exclusive ambayo tutawaletea kupitia Fresh TV bana, ana movie yake bwana mkubwa anataka kuiachia, kwa hiyo tutaenda kulizungumza, lakini leo tunazungumzia Kijiwe Soka kwenye upande wa Yanga. Bwana director nani?
Kifumba.
Bwana director Kifumba, tuzungumzie sasa mechi ya kesho bwana. Watu wamekaa na mahasimu wenu bwana wamekaa pembeni wanawaangalia, hujui mkichezea sijui kitakuwaje hapa kitakachotokea.
Bro, labda nikwambie kitu kimoja ambacho pengine unaweza usikijue. Sisi tumejiandaa vizuri sana na tuna wachezaji wazuri sana na tunaamini kikosi ambacho kiongozi wetu amekipanga. Hao watu, yani kama watakoswa koswa, basi hizo ni 4-5. Na kuahidi hapa. Mimi nakuahidi kwamba kuna 4-5. Huyu sasa amesema 3. Sasa mimi nawahakikishia watu waende kwa wingi, yani waje, afu watakuja kuona kwamba sisi tunakwenda kufanya nini.
Kwa hiyo unataka kuniambia kesho Yanga mnashinda goli 5?
Ndugu yangu, hizo ni chache, utakuja kuona. Yani mimi siongei tu. Yani ukisikia nimeanza kuongea, yani Kifumba kazungumza, ujue kuna jambo linakwenda kutokea. Sasa Watanzania niwaambie kitu kimoja kwamba tuna goli 5, yani hapo kwa uchache. Tuna kitu ambacho tuna, yani tuna jambo letu. Twende Mkapa kesho, tutakuja kuona.
Bwana, ndugu yangu hapa ameniambia kesho mnatoka na goli 5, wewe umeniambia 3. Mbona wewe kaziongeza sana?
Ya, kulingana na kikosi chetu kilivyo bora. Kikosi kiko vizuri kwa Yuko sawa, inaweza kupiga la 10.
Kwa hiyo unahisi uko sawa kabisa?
Maana kikosi
5 shehe wangu, 5 ujue ni hatari ujue kwa timu kama Al Hilal.
Ya, ni kweli, lakini sasa kikosi chetu kiko vizuri zaidi.
Kwenye upande sasa wa uongozi wenu, kwa sababu tuliona mlikuwa na uongozi mzuri na mmefanya vizuri. Kwa hiyo katika upande wa uongozi wenu sasa hivi mnaona mko sawa kabisa?
Uongozi uko vizuri kabisa na mashabiki tuko vizuri. Ndio maana wanahamasisha kila siku waende wakajaze uwanja. Kwa hiyo kitu tu cha msingi kwa mashabiki wote wa Young Africans, twende tukajaze uwanja. Tukajaze uwanja, tuwape morali wachezaji wetu. Si unajua tena wachezaji 11, washabiki wa 12, fresh fresh tunaenda kuua.
Kwa hiyo unataka kuniambia pale wakiwa mashabiki ni wengi mnaweza mkatoka na ubingwa?
Ya, wachezaji wakishaona mashabiki wengi lazima wanakuwa na morali. So lazima tuwe na ushindi tu kabisa yani. Tunaomba tu mashabiki wote.
Unawaambiaje sasa wale ambao wamekaa na wanawaombea dua timu yenu iweze kufungwa, au tunaweza kuzungumza wale wapinzani wenu Simba, mnawazungumziaje kwenye mechi yenu ya kesho? Kwa sababu wao wamekaa nyumbani au wamekaa wanakuja uwanjani kwa ajili ya kuwazomea nyinyi au kuweza kuwaombea mfungwe. Mna kitu gani cha kuizungumza? Tukianza kwanza na brother hapa.
Ya, cha kwanza watambue kabisa kwamba Yanga ni timu ambayo haijafungwa mechi nyingi. Yaani ni timu ambayo inaongoza kwa mechi zote, hatujawahi kufungwa. Si unajua? Tuna msimu mzima hatujafungwa, msimu mmoja na sehemu hatujafungwa mechi yoyote. So tunajiamini kwa hilo. Wenyewe wakae tu wasubirie, mambo yatakuwa safi.
Na unawaambiaje kama wakifika pale uwanjani na kuanza kuwazomea mkishinda sasa?
Yaani kila mmoja angalie mechi zake babu. Kila mmoja angalie mechi. Sasa wao walivyokuwa na akili mbovu wanaangalia mechi yetu kwamba sisi tunafungwa na Al Hilal. Wenyewe waangalie kwamba kule wanaenda kutokaje. Ya, kila mmoja angalie mambo yake. Kila mmoja ana play part yake.
Sawa, brother hapo unazungumziaje kwamba kuna watu ambao sasa hivi wamekaa nyumbani, timu pinzani na nyinyi, tunazungumzia Simba, wanaomba kesho mfungwe. Una neno gani la kuwaambia?
Kwanza kabisa mimi nawaibia siri kidogo. Jamani, mimi nawaibia siri. Yaani hii ni siri kabisa. Cha kwanza, tuna mtu kwanza ambaye anafanya matukio ya peke yake. Yaani tukio ambalo analofanya yeye, alishawahi kulifanya Yesu.
Ni nani huyo?
Mtu mmoja tu ambaye Yesu alifanya kitu kimoja tu cha kutembea juu ya maji. Lakini kwetu kuna mtu anatembea juu ya nini?
Ya mpira. Ni Morrison huyo.
Yaani hiyo ndio siri nawaibia. Ana mechi kama tatu alikuwa acheze. Sasa kesho watakwenda kumuona amekuja kivingine.
Anaenda kutembea juu ya mpira tena.
Anaenda kutembea juu ya mpira na kwenda hata na nakwambia kitu kimoja. Aziz Ki ana goli lake pale. Kuna mtoto mmoja sitaki kumtaja sana lakini anaitwa Feitoto.
Ana goli lake
Huyu ana goli lake. Lakini pia Morrison ana magoli yake mangapi?
matatu.
Imeisha hiyo.
Mayele.
Ya, Mayele baba muda wowote na saa yoyote anaweza kakiwasha. Tuisha sema kama sio 5 inaweza kafika 10. Imeisha hiyo.
Jamaa hapa amewataja wachezaji wake ambao wanatoka na magoli. Wachezaji wako wewe ambao unahisi kabisa kesho wanaweza kuwa vinara.
Ya, mtu wa kwanza atakayefunga goli atakuwa ni Mayele. Mayele anatupia kamba, kuna goli la Aziz Ki, ya na Morrison anatupia. So magoli ni mengi sana, magoli ni mengi. Bado Face Toto naye anaweza akatupia, ya. Magoli ni mengi sana ndugu yangu.
Sawa, una kitu chochote labda cha kuambia wadau ambao wako sasa hivi wanakuangalia hapa juu ya mechi ya kesho? Una kitu gani cha kuambia?
Yaani kwa wadau wote washabiki wa Yanga, wanaomba tu wakajaze uwanja kesho. Tukajaze uwanja ili kusudi tupate matokeo mazuri. Tuwape morali wachezaji wote ambao watakuwa wameingia kuna nini kutuwakilisha. Timu yetu ni bora kabisa, ni bora kabisa. Waingie tu wasiwe na wasiwasi wala nini. Ambao hawatapata nafasi basi hamna shida, tutakutana hata mechi nyingine, lakini mnaomba tukaujaze uwanja mashabiki kama mashabiki wa Young Africans. Sisi ndio Yanga.
Sawa, kaka hapo.
Kitu ambacho napenda nikisema, ukichelewa maana yake utaikuta city. Hicho cha kwanza ujue. Yaani ukichelewa tu city ukuti. Maana yake mimi hapa saa 9 usiku mimi naenda. Yaani hicho cha kwanza.
Leo hii.
Ya saa 9 naenda. Umenielewa vizuri bro?
Wewe unaenda kulala pale.
Kulala wapi saa 9 asubuhi pamesha kucha hapo? Na maana mwisho wa siku nikichelewa nitakosa city. Sasa kwa nini sasa nichelewe? Mimi nakwambia hivi, kama unaipenda timu yako, uwe pinzani, uwe wa kwetu, wewe nenda tu. Mpira burudani bro. Sasa sisi hatuna show mbovu. Tunaenda kufanya vitu ambavyo vinaeleweka. Umeelewa? Kwa hiyo waje tu, waje wakaone vitu ambavyo tutaenda kuvifanya pale. Amini ninachokwambia. Asante sana ndugu yangu.
Sawa, haya yalikuwa ni maoni kutoka hapa Kijiwe Soka Tegeta, na nimeona brother mkubwa hapa amezungumza ya kwake mengi kuhusiana na mchezo ambao unaenda kuchezeka hapo kesho dhidi ya Yanga na Al Hilal, ambao Yanga watakuwa wenyeji nyumbani kabisa kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nikushauri wewe mdau ambao uko nyumbani bana, wametoa maneno mengi sana, lakini wanawashauri pia mashabiki muweze kujitokeza kwa wingi kwenda kuujaza ule uwanja, kwa sababu nguvu yenu nyinyi ndio nguvu ya wachezaji pale uwanjani.
Ujaza uwanja.
Kwa hiyo wameshauri pia watu waweze kufika mapema. Ndugu yangu hapa amesema saa 9 hey, ataenda pale.
Naam, naam.
Bana, una kitu chochote cha kuaga?
Ya, mimi nina kitu cha kuaga. Yaani nataka niongee kauli yetu ambayo inatembea sasa hivi. Ya, iwe mvua, iwe jua, lazima ushinde tushinde.
Iwe?
Iwe mvua, iwe jua, lazima tushinde.
Sawa, hiyo ni kauli yake brother kwenye kumalizia.
Kwenye kumalizia mimi huwa nasema kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo mtu hatoki. Yaani mtu akiyakanyaga tu kashakanyaga. Yaani mtu hatoki. Kwa hiyo watu wote ambao ni wapenzi wa mpira, sasa mashabiki wetu wa Yanga wajue kabisa kwamba kesho tuna kicheko kikubwa sana. Mimi siongeagi uongo, mtakuja kunikumbuka. Yeah.
Sisi tutarudi nao bana hapa baada ya mechi kuisha Jumapili. Kesho Jumamosi itaisha mechi, Jumapili tutarudi nao hawa, nitawatafuta kwa sababu nawafahamu. And then tuweze kuongea nao. Kama watashinda basi tutakuzungumza nao mengi kuhusiana na ushindi wao.